Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lil muslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idh awa alfityatu ila alkafi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa kisani kubwa mapenzi fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu. Kitabu chenyewe ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hii ni maarufu kwetu sisi na imepokelewa kwamba wengi wenye kuifahamu kwamba siku ya Ijumaa imepokelewa kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mapokezi kwamba yeye mwenyewe ilikuwa ni sunna ama mwenendo wake kwamba kila siku ya Ijumaa kuisoma Suratul Kahfi, na akaeleza sifa moja mbalimbali, na moja hapo ni aliconnect ama kuifungamana sura hii na swala zima la Masihi Dajjal. Akasema ukisoma aya 10 za mwanzo basi wewe zitakulinda na fitna za Masihi Dajjal, ama kuelezea kwamba ile nuru inayopatikana kusoma Suratul Kahfi kuanzia wiki hii mpaka wiki ijayo, na pia ni kuonesha kwamba sura hii iko exceptional, iko different. Ukisoma Suratul Kahfi kuna baadhi ya mambo utakuta yako tofauti na sura nyingine. Kwa mfano visa hivi vinne, swala zima la Nabii Musa, swala zima la haya kisa hichi cha pangoni ambacho sasa hivi alhamdulillah Allah akatafikisha, utakuta kwamba kuna mambo kidogo tofauti, na ndio maana Mtume sallam swala hili alishikilia sisi umma tusome, kwa sababu kuna mambo umma huu au ummati wake watakutana nayo, basi bila shaka solution ya matatizo yao yako hapa. Kwa hiyo Allah akaelezea tulipoishia mara mwisho kwamba Allah anauliza am hasibta anna ashabal kafi warakimi kanu min ayatina ajaba, je, nyie mnadhani kwamba hawa watu wa pangoni na maandishi kwamba ni miongoni mwa aya zetu zenye kustaajabisha, kwamba mnafikiri katika haya ndio mambo nyinyi ya kustaajabu? Tukasema kwamba hawa walikuwa ni viumbe, wana viumbe, wana mwili, wana hali mbalimbali, lakini Allah kama kwa fupi tulivyosema kwamba Allah aliwahifadhi miaka kadhaa kwa kadhaa na hakubadilika chochote. Kwamba sasa sisi kama tunaona jambo la wao kama miaka 309 kutobadilika, tukaona jambo kubwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala liko kubwa kalifanya kuliko hilo, ama yako makubwa zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya. Tukasema moja, kama Qur'an yenyewe hii sura ilipoanza alhamdulillahi alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qaima, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza kitabu chake kwamba qaima, nacho kimesimama, kwamba hakisheki hakibadiliki, kiko vile vile. Basi kadhalika kama ilikuwa ni mwanadamu mlikuwa na jambo la ajabu kutobadilika, basi jambo la ajabu la zaidi la kushangaza ni hichi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba miaka yote hiyo bado kiko vile vile. Mtume sallallahu alayhi aliteremshiwa aliposema kul, na sisi leo ile kul iko vile vile. Kwa kama jambo la kustaajabu basi ni hilo, lakini Allah akataka sisi tufahamu. Sangine sisi Allah anakielezea jambo tukifahamu, kwa Allah akaanza kutuelezea swala zima la hawa ashabul kafi. Kwa Allah akasema idh awal fitatu ila alkafi, pale walipokimbilia vijana katika pango. Kwamba kwanza Allah anatuelezea kisa hichi kwamba hao walikuwa vijana, na vijana wenyewe kwamba story inaanza kwamba hawajui wametokana wapi, wanafanya nini, lakini story inaanza vijana wanakimbilia, na wanakimbilia wapi? Pangoni. Allah hakuanza story kuelezea nini kilichotokea, walifanya nini, mwisho akakimbia. La, Allah kaianza story katikati, na huu ndio utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hii inajenga mimi na wewe rahba, tupate kujua ilikuwaje vijana mpaka akakimbia, na ilikuwaje baada ya wao kuingia katika pango, na je kilitokea nini? Hii ndio rahba, kwamba Allah anajenga utake kujua mwanzo ulikuwa vipi na mwisho uko vipi. Kwa hiyo Allah kaanza kisa hichi katikati ili mimi na wewe tuvute, tupate mvuto wa kutaka kusikiza kisa hichi. Lakini kama mfano unaangalia movie, unaona vijana wanakimbilia, wanakimbia, unajua wanakimbia nini? Allah anasema hao unaona wanakimbilia pangoni, lakini walipoingia pangoni faqalu, basi wakasema rabbana atina min ladunka rahma, e Bwana wetu, E Bwana, sisi tunakuomba Bwana wetu, atina, tupe sisi kutoka kwako rehma. Kwa cha kwanza hawa bwana wanaonekana kuingia kwao, wanaingia pangoni, wanafika pale wanaanza kuomba dua kwamba ya Rabbi, sisi Bwana wetu tunakuomba utemshe rehma kutoka kwako, wahailana min amrina rashada, na Allah pia tunakuomba tutengenezee jambo hili letu liende liwe katika uongofu. Maana nini? Kuna mama kwanza ameomba rahma Allah subhanahu wa ta'ala, lakini la pili kuna jambo hili kwamba anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala alitengeneze hili jambo liwe katika uongofu. Kuna jambo hapa kumbe liko katika hati hati la kuharibika. Sasa wao wameona kwamba hakuna njia yote, sisi kwanza tutafute sehemu tukimbilie sisi tukamwombe Bwana wetu atufanye nini? Bwana wetu huyu kwanza atupe rehma. Tunahitaji rehma, na kila mwanadamu tunaishi katika rehma za Allah, lakini kubwa zaidi kuna hili jambo letu hili tunataka Allah sisi atutengenezee. Baada ya jambo hili kuharibika, Allah ajalie jambo hili lielekee kwenye uongofu. Kwa hiyo hili Allah ndo alipoanza kisa hichi akaanza kuelezea kuhusu habari yao kwamba wao walikimbilia na kikubwa kwa wao kuna jambo liliwasumbua, lakini Allah katika introduction ama katika mfunguzo wa kisa hichi akasema baada ya kuomba tu dua, fadharabna ala adhanihi, basi sisi tukaziba masikio yao. Asema walipoomba dua tu tukaziba masikio yao, fil kafi sinina adada, umo katika pango tumeziba masikio katika pango katika miaka kadhaa. Ala kusema amelala, asema tuliziba masikio maana tulikata connection ya kusikia kwa kitu chochote. Kwa hiyo maana yake nini? Maana mwanadamu anapokuwa masikio yake yamekata connection, yani Allah Subhanahu wa ta'ala hapa anapoelezea kwamba ilipopakata kuziba masikio kawa wao hawafahamu kitu chochote, pale pale Allah asema tukaweka miaka kwa miaka. Maana yake nini? Allah alivuruga, alikata connection yote baina wao na ulimwengu. Maana yake nini? Mwanadamu huwezi ukaona lala ikawa wewe unasikiliza kitu, never. Lazima ukate connection na kusikia, ndio mwanadamu anaweza kulala. Kwa hiyo Allah sema tulikata connection ya nini? Ya masikio, tukaziba masikio yao kusikia kwao katika ndani ya pango fi sinina dada, miaka kadhaa kadhaa. Kwa hiyo akawa pale pangoni miaka kadhaa kadhaa. Lakini nini makusudio ya kufanya? Allah akasema thumma ba'athnahum, kisha sisi tukawazindua. Maana baada sisi kupata connection tukawalaza pale, kisha tukazindua, linalama ayul hizbain, ili sisi tupate kujua yapi katika makundi mawili aqsa lima labithu amada, ambalo hasa liliweza kukisia muda uliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo Allah katika introduction ama ufunguzi wa kisa hichi, Allah anaelezea kwamba hawa walikwenda katika pango, na baada ya kufika katika pango wakaomba dua kutoka kwa Allah. Bwana Allah, hali ngumu, sisi kwanza tunataka rehema kutoka kwako, na la pili tunataka sisi jambo letu hili litokee sawa. Allah sema baada ya kutomba dua hiyo, sisi tukaziba masikio yao tukawalaza katika pango miaka kwa miaka, lakini kisha baada ya hapo sisi tukawazindua. Lakini makusudio ya kuwazindua na kuweka mambo yote ni kitu kimoja tu. Allah anasema yaani makusudio ya kisa chote ni kitu kimoja tu, kuangalia ni yapi ama ni lipi katika makundi mawili iliyoweza kuweka hesabu sawa sawa. Yaani kisa hichi cha Ashabul Kahfi makusudio ni swala Allah Subhanahu wa ta'ala anasema sisi tuliwazindua tupate kujua, tungeweza kuwalaza, tushapata, tushahifadhi, lakini sababu ya kuwazindua, subhanallah, hebu tuweze Allah anaposema ni kupima katika makundi haya mawili ni nani walioweka hesabu sawa sawa ya miaka waliokaa ndani ya pango. Kwa hiyo hili ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala analolisema katika kitabu chake kwamba makusudio ya hawa kuwalaza ndani ya pango ni kupima umri wao na muda wao walikaa pale pangoni kiasi gani. Kwa hiyo Allah kikubwa katika kisa hichi anaelezea ni swala zima la muda. Muda. Kwa hili ndio jambo ambalo sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala hili analoelezea, na sisi hatuna haja kwenda mbio, lakini Allah anasema kisha tukawazindua, na makusudio kupima katika makundi mawili ni upi ama ni lipi lililoweka za kuweka idadi ya muda sawa sawa. Kwa hiyo Allah katika samari hii fupi anaelezea maudhui makuu ya kuwahifadhi hawa ilikuwa ni swala zima la kuangalia ni lipi lililopatia muda uliowekwa sawa sawa, ni vipi kufahamu vipi muda, maanake vipi. Hapa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tufahamu muda tunaoangalia sisi Na muda wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuko nje ya muda. Ikiwa mwanadamu yeye anaona kwamba kakaa ulimwengu umekuwa na muda mrefu, basi afahamu yeye hesabu yake anavyochukua na kwa Allah subhanahu wa ta'ala viko tofauti kabisa. Uwezo Allah uko nje ya muda, uko nje ya wakati, uko nje ya mahala, kwamba Allah yeye ufanyaji wake ni mkubwa. Kwa hiyo jambo kubwa na katika Ashabul Kahfi Allah anaelezea ni swala zima la muda. Kwa inshallah tunapokwenda mbele tutaomba Allah subhanahu wa ta'ala tufahamishe ni lipi hapa Allah subhanahu wa ta'ala analielezea. Kama tulivyosema, hizi aya za mwanzo tatu